Tour. Hivi umewahi kuona binadamu au kiumbe yoyote ambaye amekata kichwa chake na bado akaendelea kuishi? Naam, achana na mazingaombwe tuliyoshuhudia huko shule ya msingi. Hapa nazungumzia maisha ya ukweli, maisha halisi. Najua unawaza sana, lakini mwisho wa siku utasema haiwezekani tu. Nafahamu hilo. Lakini leo hii nakuletea kisa cha kushangaza sana. Kisa cha Mike aliyewahi kukatwa kichwa chake na bwana shamba mmoja, lakini Mike akagoma kufa na akaendelea kuishi kama kawaida, huku akiingiza mkwanja mrefu sana. Je, Mike ni nani? Mike ni jini? Hapana. Huyo bwana shamba ni nani? Bwana shamba ni mimi? Hapana pia. Na je, mimi ni nani? Mimi ni Joakim Kakambu na nitakusimulia kisa hiki kwa undani kabisa, mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mwanafamilia wa The Story Tour. Safiri nami. Septemba 10 mwaka 1945, bwana shamba mmoja aitwaye Lloyd Olsen ambaye alikuwa mfugaji wa kuku, alikuwa akiwachinja kuku wake kwenye shamba la familia yake huko Fruita, Colorado. Mmoja kati ya ndege hawa waliokatwa vichwa vyao alinyanyuka na kuanza kukimbia huku akizunguka uwanja, yaani alikuwa akitapatapa, na Olsen aliamua kumkamata kuku huyo ambaye alimpa jina la Mike na kumweka kwenye sanduku lililokuwa kwenye baraza ili akate roho. Lakini cha kushangaza ni kwamba kesho yake asubuhi Olsen alipoenda kuchukua nyama yake alimkuta kiumbe huyu bado ni mzima. Olsen alihisi kama vile bado anaota, au kama haoti basi itakuwa ni mazingaombwe, michezo anafanyiwa. Akaona tego huu, kwani alishindwa kuamini kile alichokuwa anakiona. Olsen alishindwa kuelewa ni nini ambacho anakiona mpaka pale ilipobidi kufanyika uchunguzi. Lakini baada ya uchunguzi ilibainika kuwa Mike alinusurika kifo kwa sababu ubongo mwingi wa kuku uko nyuma ya kichwa chake. Yaani Olsen aliposhusha shoka kukata kichwa chake, alikata sehemu kubwa ya kichwa cha Mike, lakini akaacha sehemu ya ubongo iliyodhibiti kupumua, kusaga chakula na utendaji mwingine wa mwili. Hivyo hii ikamfanya kuku huyu kuendelea kuishi kama kawaida, isipokuwa tu hakuweza kuona tena wala kula mwenyewe. Olsen aligundua kwamba Mike anaweza kuwa kivutio ambacho watu wengi wangelipia kumuona, yani kama maonesho ya Sabasaba tu. Na alitumia miezi 18 kumuonesha kuku huyu asiye na kichwa kwenye maonesho mbalimbali pamoja na hafla zingine za umma. Olsen alimlisha Mike kwa kudondosha maji na chakula cha kimiminika kwenye shingo yake kwa kutumia matone ambayo alifanya hivyo kwa urahisi kwa kutumia bomba la sindano. Mike alijulikana sana na kujizolea umaarufu mkubwa na hata akazungumziwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini humo. Mike alikuja kufa mnamo Machi 17 mwaka 1947 alipokuwa kwenye ziara huko Phoenix, Arizona. Olsen na mke wake Clara waliamka wakiwa kwenye chumba chao cha hoteli na kusikia sauti ya Mike akibanwa na kitu kooni. Walitafuta bomba la sindano ili waweze kunyonya utando uliokuwa ukisababisha akose hewa, lakini waligundua kwamba waliacha bomba hilo kwa bahati mbaya kwenye onesho lililopita ambalo Mike alikuwa akitazamwa kama ilivyo siku zote, na hii ikapelekea kifo cha Mike kutokana na kukosa hewa. Ingawa hadithi yake ya kushangaza iliisha miongo mingi iliyopita, Mike kuku asiye na kichwa hajasahauliwa na raia wa Fruita, na kila mwaka jiji hilo huandaa tamasha kubwa kwa heshima yake. Ulikuwa nami Joakim Kakambu na hii ni The Story Tour. Mpaka wakati mwingine, bye bye.